Pita mechi hapa na Zanaco, imeshapita mechi hapa na Vipers, na watu huoni kama wanajali kuhusu sana result. Watu wanataka kuja kuenjoy, na ndio maswali ambayo tunaulizwa viongozi na mashabiki, kuna burudani gani tunakwenda kupata? Mmeona players ambao tumeleta, quality players kweli kweli. Mmemwona leo waziri wa raha akija kwa mara ya kwanza kwenye press conference, mmemsikia ndugu yangu Juma Ayo, sijui yuko wapi hapa leo, amekutana na mchezaji ambaye ana akili nyingi pengine kuliko yeye. Kila swali akileta Skudu anatuliza, analijibu vizuri. Hiyo ndio waziri wa raha. Tumempa majukumu makubwa mchezaji ambaye tunajua ana experience kubwa na anaweza akadeliver 100% kile ambacho mashabiki wanakitegemea kutoka kwake. Lakini pia mmesikia habari za Maxi Mbappe wa Kongo. Hamjapata bahati ya kumuona, lakini niwahakikishie hilo ni balaa zito kweli kweli. Tunaye fullback wa kulia Yao kutoka Ivory Coast, one of the best fullback ambaye yuko sasa hivi barani Afrika. Mnaona ile flanks ya kule ile flanks ya kule tumeiteua maalum kwa ajili ya kukimbiza watu. Akikaa Yao tumesema nyuma anakuwa kama Kyle Walker, akikata mstari wa katikati anakuwa Dani Alves. Sasa yule mstari ule ndio kuna Yao alafu kuna Mbappe. Kwa hiyo kule tunawatumia Kaizer Chiefs kesho kama mfano waone booster ambao tunazifungia upande wa kule wa kulia. Upande huu ambao tumesimama sasa hivi huu, hii ni zone ya matechnician. Hii ni technician zone. Nyuma tukamweka Hois Lomalisa Mutambala, akawepo Nickson Kibabage mmoja katika hao. Alafu mbele hapa akawepo Scooby Doo, Skudu Master, waziri wa raha. Sasa upande huu ndio upande wenye tahadhari sana kwa wapinzani. Na nimetoa angalizo juzi kwa mabeki wote wa timu pinzani wanaocheza upande wa kulia. Kama mkeo anatumia simu yenye uwezo wa kuona Instagram, kifika mechi na Yanga jivunje, umwa, ukwepe aibu, kwa sababu upande huu watalala sana watu huku, wataumia sana, watu sana watagaragazwa huku, patakuwa patoshi huku upande huu wa kushoto. Katikati pale tunaye Nungu Nungu Master Jonas Gerard Mkude, tunaye pale Pacome mchezaji Mkude. Sasa kuna mtu anaitwa Pacome, MVP wa Ivory Coast. Mapenzi yake yeye na mpira tu. Okota maiki. Ukasema baadaye sikusikia, na niweke hapa. Sasa huyu Pacome huyu kitu pekee anachokipenda duniani ni mpira. Tumemleta pale katikati ya uwanja. Yuko pale Stefan Aziz Ki, yuko Mudathir, yuko Shua Boy, yuko Khalid Aucho. Kwa sisi misingi ya wiki ya wananchi ni siku ya kupari, ni siku ya sikukuu, ni siku ya mashabiki wa Young Africans kukutana kuja kuuzindua msimu mpya wa mashindano. Na tumemaliza msimu wa 22 23, tunakwenda kuuzindua msimu wa 23.